Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na natumai utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Kama mambo yako hayajakaa sawa, basi amini ya kwamba kila kitu kitaenda sawa na utakuwa na mood na morali kama sisi watu wengine, mambo jinsi ambavyo yamekuwa. Sasa bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo bado ameendelea kuwa gumzo kubwa nchini baada ya kuwa na mapambano machache yenye mafanikio makubwa tofauti na mabondia wengine ambao anashindanisha nao kwenye ubora wa mchezo masumbwi ndani ya taifa la Tanzania. Baadhi ya wadau wanasema kwamba bondia wengine ni heri wangeiga mfano Hassan Mwakinyo, kwani kwa sasa ndio ambaye anawakilisha vyema taifa la Tanzania, japo kuna wengine ambao wanafanya vizuri. Kwenye orodha ya mabondia bora ambayo imetoka, Fadhili Majiha anashika nafasi ya kwanza kwenye uzani wa bantam kilogramu 53. Nafasi ya pili imechukuliwa na Ibrahim Class na nafasi ya tatu yuko Hassan Mwakinyo, lakini bado Mwakinyo anaonekana kuwa bora zaidi ya hawa wengine ambao wako nafasi za juu. Mjadala umekuwa mkubwa sana huko mtandaoni, watu wakijadili kwa nini imekuwa namna hiyo, lakini pia wengi wakimpa nafasi kubwa Hassan Mwakinyo kuwa ndio mfano wa mabondia wengine katika mchezo wa masumbwi. Fadhili Majiha licha ya kuwa nafasi ya kwanza kwenye mabondia bora ambao anafanya vizuri ndani ya taifa la Tanzania, ana jumla mapambano 51. Yes, akiwa ameshinda 33, amepoteza 14 na kutoa sare mapambano 4. Nafasi ya pili kwenye ile chati ambayo imetoka yuko Ibrahim Class ambaye ana mapambano 38 akiwa ameshinda 32, amepoteza 6 akiwa hana sare hata moja. Kwenye nyota, Fadhili Majiha ana nyota 4, Ibrahim Class ana nyota 3.5, wakati huo Hassan Mwakinyo akiwa nafasi ya tatu akiwa na hadhi ya nyota 3.5 akiwa na jumla ya mapambano 26, ameshinda 23, amepoteza matatu na akiwa hana sare hata moja. Sasa Hassan Mwakinyo ameonekana bora katika maeneo ambayo wengi wanaamini ya kwamba ni moja kati ya bondia ambao watakuja kuwa na mafanikio makubwa zaidi tofauti na haya ambayo ameyapata kwa sasa, na kufungua mjadala mkubwa watu waweze kujadili ya kwamba je, ni vitu gani ambavyo Hassan Mwakinyo amejaribu kuviweka vizuri mpaka amekuwa na mapambano machache lakini amekuwa na mafanikio makubwa. Nikumbushe tu kwamba Hassan Mwakinyo kwa sasa ni bingwa wa WBO Africa, ubingwa ambao ameupata mwaka huu 2024 Januari pale visiwani Zanzibar baada ya kumchapa bondia Elvis Ahog, bondia kutoka nchini Ghana. Lakini pia tumemshuhudia Hassan Mwakinyo akitetea taji hilo la WBO Africa kujihakikishia kwamba yeye ndio bingwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024 baada ya kumchapa Patrick Allotey, naye ni bondia kutoka nchini Ghana. Kwenye mdahalo ambao ulikuwa umechangamka sana kule Instagram pamoja na kwenye magrupu mbalimbali ya habari za masumbwi, watu wamekuwa wakijadili kwamba maeneo ambayo Hassan Mwakinyo anaonekana kufaulu zaidi tofauti na mabondia wengine, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tumeviona, lakini pia wewe baadaye pia utakuja kutuambia kwenye comment hapo nini ambacho kiongezeke au nini ambacho kimepungua kwa hiki ambacho tunakusogezea. Hassan Mwakinyo ameonekana kuwa bondia kinara ambaye amekuwa wa mfano katika taifa la Tanzania, na hapa tumeweza kuyaona maeneo matatu ambayo Hassan Mwakinyo ameweza kuyafanyia kazi kwa uzuri na kuweza kuwa bondia mwenye hadhi nzuri ndani ya taifa la Tanzania. Eneo la kwanza ni mtu mwenye juhudi na maarifa kwenye kutafuta connection. Hiki kitu Hassan Mwakinyo kimempa ufaulu mkubwa sana kwenye harakati zake sasa katika mchezo wa masumbwi. Amekuwa ni mtu ambaye anaonekana anatumia akili nyingi sana ili kuweza kufanikisha jambo lake, kwa sababu tumemsikia mara kadhaa aliweza kuzungumza namna ambavyo amepata changamoto kubwa sana wakati anaenda kupigana nje ya ardhi ya Tanzania, na sababu kubwa ambayo alikuwa anazungumzia Hassan Mwakinyo ni kukosa ushirikiano mzuri wa viongozi wa taifa katika kuhakikisha kwamba anapata mazingira mazuri ya kwenda kucheza katika mataifa ya watu wengine. Lakini pia tumemshuhudia licha ya kupitia ugumu mkubwa, amefanya mapambano makubwa ya kimataifa na amepigana na watu wenye nafasi nzuri kidunia, kitu ambacho kiliweza kumpaisha kwa asilimia kubwa sana, hususan kwenye pambano lake ambalo tulishuhudia mwaka 2023. Licha ya kupoteza kwa technical knockout raundi ya 4 pale nchini Uingereza, alibahatika kucheza na bondia mwenye hadhi ya nyota 5, namzungumzia Liam Smith, bondia ambaye ana hadhi ya nyota 5 na akiwa mshindani mzuri tu kwenye uzito wa middle kwa sasa. Smith yeye ana rekodi ya kuwa na jumla ya mapambano 38 akiwa ameshinda 33, amepoteza 4 na kutoa sare pambano moja kwa sasa kwa mujibu wa BoxRec. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo alibahatika kucheza na bondia huyu, kitu ambacho kiliweza kumpa mafanikio makubwa. Lakini pia tukawa tumemshuhudia Hassan Mwakinyo akicheza na Katika taifa la Uingereza na kupata mafanikio mengine makubwa zaidi mwaka 2018 dhidi ya Samuel Gigton. Hassan Mwakinyo alicheza na bondia mkubwa na akapata matokeo ya ushindi wa technical knockout, kitu ambacho kiliweza kumpa nafasi kubwa sana Hassan Mwakinyo kuwa bondia mwenye hadhi ya nyota 4 na akawa ameshika nafasi ya 14 kidunia wakati ule kabla ya rekodi yake kuja kuvunjwa na Fadhili Majiha. Yes, kwa hiyo ni bondia ambaye amelifanyia kazi kwa uzuri sana eneo la connection na kupambana kuhakikisha kwamba anapata mafanikio makubwa na kuonekana ni mtu ambaye hakati tamaa, ana juhudi ya kuhakikisha kwamba jambo lake linakaa kwa uzuri zaidi. Lakini pia nafasi ya pili ambayo tumeiona kulingana na maoni ya watu mbalimbali wakana kwenye ule mjadala ni kwamba ni mtu anayeishi kwa target. Yes, tumeona siku chache nyuma alikaa kwa muda mrefu bila kupigana, akawa ameporwa mikanda yote, lakini pia hata nyota zake zilikuwa zimeporomoshwa mpaka kufika hadhi ya nyota 1.5, lakini akarudi kwa kishindo na sasa ametoa taji la WBO Africa. Yes, Hassan Mwakinyo tulimshuhudia mwaka 2022 tangu apokee kichapo kutoka kwa Liam Smith, hakupata nafasi ya kupanda ulingoni kwa muda mrefu, alikaa takriban mwaka mmoja, lakini 2023 akarudi pale Dodoma tukamshuhudia akapata matokeo ya ushindi dhidi ya bondia Kovesa Katembo, na mwaka huu 2024 akabahatika kucheza mapambano mawili ambayo yamempa ubingwa wa WBO Africa. Kwa hiyo kwenye hili eneo anaonekana ni mtu ambaye anaishi kwa target, ana malengo makubwa, na baadhi ya wadau wameweza kushauri mabondia wengine waweze kufuata nyayo za Hassan Mwakinyo kwa sababu ameonekana ni mtu ambaye ana uwezo wa kuforce mafanikio. Jambo la tatu, hasa hasa kwenye uchambuzi wa mijadala mbalimbali watu walikuwa wanazungumza, tumeona ni jinsi ambavyo Hassan Mwakinyo ameweza kuwa mtu ambaye anajitegemea, mtu mwenye misimamo, lakini pia hata chaguzi za fight ambazo anazifanya zimekuwa za kumletea mafanikio makubwa. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanajitabiria kuwa na mafanikio makubwa zaidi endapo utashuhudia makubwa kutoka kwa Hassan Mwakinyo kutokana na ahadi zake ambazo yeye ameweza kuzizungumza. Siku za nyuma tuweza kumshuhudia Hassan Mwakinyo akiingia kwenye mgogoro na promota mmoja. Hassan Mwakinyo aligomea pambano baada ya kuonekana kwamba promota ambaye aliandaa lile pambano amekwenda kinyume na kile ambacho walikubaliana hapo awali, kitu ambacho Hassan Mwakinyo anaonekana ni jinsi gani mwenye misimamo na kuhakikisha kwamba jambo lake linakaa kwenye reli. Lakini pia ikawa imeibuka kashfa ya kwamba Hassan Mwakinyo ni mtu wa kujichagulia mabondia, na wengi wakawa wanasema katika hali ya utofauti kusema kwamba anajichagulia mabondia ambao hawako vizuri, sio wakali, sio wa kumpa challenge kubwa. Lakini mapambano hayo hayo ambayo Hassan Mwakinyo wameyazungumza katika hali nyingine, na mabondia hao hao ambao watu wanazungumza kusema kwamba ni mabondia viazi, ndio ambao wamempa mafanikio makubwa ambayo tunamshuhudia nayo Hassan Mwakinyo kwa sasa. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anafaulu katika maeneo matatu, kitu ambacho kwenye maoni mbalimbali ya wadau wanatamani kuona mabondia wengine wakiiga nyayo za Hassan Mwakinyo. Na Hassan Mwakinyo kwenye hili ambalo tumekusogezea hapa ni kama uchawi wake ambao anampa mafanikio makubwa. Yes. Hassan Mwakinyo kwa sasa ni bingwa wa WBO Africa, anashika nafasi ya kwanza kwenye uzito wa kati, anashika nafasi ya kwanza Afrika, nafasi ya kwanza katika taifa la Tanzania, lakini kidunia anashika nafasi ya 20 kati ya mabondia 1839. Na kwenye listi ya mabondia 15 bora wa WBO, Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya 12 kwenye uzito wa kati. Yes, sasa leo tufungue mjadala kwa hiki ambacho tumekizungumza. Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya tatu kwa mujibu wa BoxRec kwenye pound for pound. Manake ni mtiririko na mjumuisho wa mabondia bora kwenye viwango vyote vya madaraja ya uzito, lakini bado Hassan Mwakinyo ameonekana kuwa bora zaidi ya mabondia wengine. Je, kwa upande wako ulikuwa una lipi la kusema kwa hiki ambacho kimejadiliwa? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.